Yeye analamba peke yake ule mzigo
Hapana.
kwa vitu vidogo vidogo hivi.
Fedha zote zinazokuja zinakuja kwa maelekezo. Kwa mfano kama ikija kwamba akasema kwamba ni kwa ajili labda ya vitendea kazi au kwa ajili labda ya uhamisho wa watumishi. Ikija maelekezo kama hayo huwezi kuzitumia, lazima uzipeleke kwa jinsi ambavyo maelekezo.
Lazima
Lakini kwa masuala ya posho, ikiwemo posho, tukiomba posho alama akatupitishia. Kwanza mimi hapa sina posho. Anayeruhusu kule ni regional manager. Kwa hiyo kila kitu lazima acheki miongozo. Je, huu mwongozo unakubalika? Na nataka kuzungumza hata kitu kingine. Serikali ilichokifanya kwenye miradi ya Pungwe na nini na Kilongwe ambayo tunafanya extension, ilinunua mabomba. Na mabomba yote tumeshalaza. Hapa ilikuwa kuna shehena ya mabomba. Yote tumeshasambaza kule.
Kuna mkoa wanaoletea.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna mhasibu hapa ambaye anaweza kusema kwamba labda anaweza kutuandikia cheki wala nini. Fedha zote ukitaka kufanya kitu chochote lazima tukombe mkoa. Na mpaka sasa hivi unavyoona sasa hivi tunataka kuingia kwenye mchakato wa nani wa kutengeneza nanga. Lazima tuinitiate tuombe fedha, tunahitaji nanga kiasi kadhaa, kila nanga itakosti kiasi kadhaa. Ndio wanatuletea. Kwa hiyo labda mheshimiwa mwenyekiti, sisi hatuko tuna ukiona mtu yote hafanyi kazi na maana ana nia ya kukwamisha chama. Sisi hatuna nia ya kukwamisha chama. Na hawa ni mashahidi. Mara ya mwisho maji yalipotoka siku hizo naambia bwana, maji yakisha George anatoka. Tumetoka saa 7 usiku na watu wamechota maji saa 7. Umeona? Sisi tukiwa na vitendea kazi hatuna shida. Umeona? Cha msingi tu ni kwamba kwa mfano kama kule Jojo. Kule Jojo wao wamejitolea, wamefanya kazi, wamemaliza. Mwawani hawajajitolea. Sehemu ya kwetu hela ambazo zimekuja wamechimba wale wanani wafungwa wamemaliza. Wananchi hawajamaliza. Lakini mabomba yote yako kule. Kwa hiyo sisi na ndio maana nasema mimi nimemwambia mtendaji wa kijiji wa nani wa Kibinge. Sawa, kuanzia wiki ijayo sisi tutakuwa tunakaa nao kule. Ikiwezekana wakishika jembe na sisi tushike jembe, wakishika suluhu na sisi tushike suluhu. Mwawana na penyewe maji yatoka. Ili sasa tuje kusimamia huu mradi wa nini? Huu kuna mradi wa Kegera ambao nimekuambia kwamba muda wowote wanatupa no objection unaanza. Kwa hiyo tusingependa nianze kutekeleza huu wa 500 wakati kuna zile fedha alikuwa anatoa kama milioni 18 ngapi kwa ajili ya kununua mabomba tu, afu wananchi wanajitolea. Shilingi moja moja. Nafikiri mheshimiwa mwenyekiti hatutakuangusha.
Sawa.
Tunakiheshimu chama.
Sawa. Mimi nilisikia kuna matatizo Kilongwe, kuna matatizo gani?
Kiwango sasa hivi tatizo lililopo ni kwenye maliziano kwenye jinsi nani ananunua umeme aendeshe vipi, kwa sababu kule Jojo sasa nani nyingine. Jojo sasa wanasema sisi tutauza maji. Sasa mimi nikasema mradi wa maji Kilongwe utabaki kama mradi wa maji Kilongwe. Sawa? Jina ni hilo hilo. Lakini nyie mtachukua na wajumbe wa kutoka Jojo kwenda Kilongwe. Kwa hiyo mtakuwa mnakusanya fedha. Kama mkikusanya kila mwezi kusanya 200,000, najua kwamba kama sisi kwetu tumedeposit shilingi 200,000. Kwa maana kwamba kama Kilongwe watasema kwamba wao hawana umeme, nyie msikose nini? Msikose maji.
Sio maji.
Na nafikiri kikao leo watakuwa wamemaliza.
Hamna hela imeliwa pale Kilongwe.
Pale wapi Jojo? Ishatoka.
Mbona wazee walisema kulikuwa milioni 12 zote zimeisha.
Fedha zote. Fedha zote uzuri hii hapa ni force account. Kila kinachohitajika tuna initiate sisi. Asilimia kubwa imeenda kwenye mabomba na viungio. Na fedha zote na hivyo vyote vimenunuliwa na mkoa. So sisi sasa tunazile tunazitoa.
Kwa hiyo watu wakitaka hiyo taarifa inaweza ikatoka kwamba bwana utaratibu kwa 1 2 3.
Na uzuri ni kwamba sisi yani hakuna hela yote ambayo imekuja kuingia kwenye mikono yetu. Fedha zote kama ni za kwa mfano kama za kuchimba za Mwawani tumewapa magereza. Wasanisha mkataba wamechimba. Jojo walikuwa wanajitolea.
Hizo mnawapaje?
Tuna ni kwenye akaunti yao ya magereza.
Yaani mnatoaje?
Tunaomba nani? Tunaomba idhini kwa nani, kwa regional manager anaidhinisha kama atakuwa ni kwa mfano jumla ilikuwa milioni analipa kule.
Kwa hiyo analipa yeye kule.
Unaona? Yaani sisi hata ile ikisema kwamba hata akisema kwamba labda iingie kwenye akaunti yangu, lazima itoke kwa kuthibitisha. Itoke ingie kwenye akaunti ya magereza, haingii kwenye mkono wa mtu. Yaani inaingia kwenye akaunti ya magereza kabisa, gereza nani, kuna nani hapa nilikuwa na taratibu.
Mfano zetu tulizosema za wale wa Jojo. Tulisema kwamba waliochimba mara ya kwanza baadaye kaonekana kwamba kuna changamoto ile bomba, tukaling'oa, tukaenda kuzika upya la saizi nyingine.
Saizi nyingine.
Tukasema hawa sasa kidogo tu compensate kama lile wanalipaje.
Sasa tena sasa ile ya nani ya Jojo kwanza ni changamoto kwa sababu mimi mpaka sasa hivi RM alisema wape hela, si ndio? Tutafanya utaratibu tukurudishie. Nikasema hata kama kumaliza zote lakini wahakikishe kwamba unawapa hela. Tumeshawapa karibia 750,000. Unaona?
Una Unawapaje sasa?
Wale nilimwambia mwenyekiti aniandalia majina, aniandalia majina yao, nakuja niwasainie ili kusudi nifanye jitihada na kuomba kule mkoa.
Wewe unaitoa wapi sasa?
Ndio manager. Aliniambia ufanye unavyojua. Sasa kwambia ufanye unavyojua unafanyaje? Nachukua kwenye mshahara wako unawapa. Yaani hapo ndo maana ya manager. Yaani nakwambia hata nikienda nikakopa, nikakopesha kwako hata kwa riba, hii ili mradi maji yafike. Yeye anasema fanya unavyojua. Hata nikopa kwa mke wangu. Sasa mimi nikafanya hivyo, nashukuru Mungu nimefanikiwa.